Road, usiwaangushe.
Yes.
Hakuna alozaliwa Ocean Road akashindwa kuuza maneno.
Bro, kila la heri.
Kazi unayo.
Letisha, wewe ni msichana mrembo sana ambaye kila mwanaume akikuona anatamani kuwa na wewe.
Me too.
Ah, wewe.
Wewe Garabi.
You too.
Najikaza tu hapo. Si show.
Lakini moyo wangu umekuona wewe katika wasichana wote hapa Mr. Right, kwa sababu una kila sifa ambazo yule mwanamke namuhitaji. So ningeomba unipe nafasi katika moyo wako, basi unifikirie kwa nafasi moja ama nyingine, kwa sababu nimetokea kuvutiwa sana na wewe kuanzia muonekano wako, kila kitu, japo sauti sijaisikia, lakini itakuwa sauti ni nzuri sana.
Usijali, utaisikia.
Yeah.
Letisha sasa. Sijui anajikuta nani hapo Letisha?
Umemaliza kumwaga sera?
Letisha unajikuta nani Letisha?
Anaua.
Bro, umemaliza?
Yeah,
Letisha, vile ulivyojisikia wakati mtu amekukataa hapa mbele, ndio atakavyojisikia kaka wa watu.
Au uendelee kidogo? Usiende huko, usifanye hivyo. Usiseme hivyo.
Nisemeje?
Usiseme hivyo.
Amina. Amina na Kajala. Kumbe ana. Sema hivyo.
Ndo naongea naye.
Ongea na Letisha.
Asante kwa kunipenda. Yaani nashukuru sana. Lakini wewe mdogo.
Letisha, usimwambie mdogo, mwambie hivi kwa sababu subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Letisha, usiseme mdogo kwa sababu ukisema mdogo maana yake na wewe ni mdogo na ndio maana umekaa pale kwenye podium.
Usiseme hivyo.
Yaani ukisema wewe ni mdogo that means hata wewe ukudeserve kukaa pale kwenye podium kwa sababu umri alionao ndio umri ambao uko nao wewe. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuja kumtafuta mrembo.
Sawa, nimekosea.
Usiseme hivyo.
Yaani nataka
Toa sababu ya maana.
mwanaume mwenye umri wa miaka 30 na. Sasa yaani wewe una 25, mimi na 25.
30 kwa gundue nini Letisha?
30 kuendelea kwa sababu
Akiwa na 30 alafu huku kichwani kukawa ni sawa sawa na 18, kuna faida gani?
sihitaji mwanaume mdogo.
Da.
Mwenye umri mdogo namaanisha.
Hivi kuna watu wanakuaga lakini kichwani havikui.
Yaani sasa ukiangalia mimi na huyu tunavyoenda wote. Nampeleka nyumbani kweli, yani tunalingana? Hapana.
Mr. Right, una sababu yote ya kujitetea?
Unajua katika maisha mtu akishaamua jambo lake kwamba amekusudia kufanya kitu fulani, huwezi kumlazimisha, kwa sababu kama yeye ameona hivyo, sina sababu ya kumlazimisha, cause tusije tukatoka hapa nikamlazimisha mambo akawa mengi, alafu sisi watoto wa Ocean Road hizo kodi hatunaga.
Mr. Right Season 4 is proudly sponsored by Sokabet, Amua ushindi wako.